Simba, Simba.
Mfalme, mfalme wa mwanga, mfalme wa majini.
Kama hii siri imeshakuwa ya watu watatu kwamba sisi ndo tulimuua Masailo, ni lazima mmoja wetu afe. Cha kufanya ili tubaki salama, lazima tumuue.
Kwa ina maana tuingie tena katika mauaji.
Tena bila malipo. Au uko tayari kuozea jela? Uko tayari kuacha ugali wako uraiani wewe? Hakuna njia nyingine. Ili tubaki salama lazima auawe.
Odi wenyewe wenyewe wenyewe.
Oya, subiri kwanza, nakuja. Oya, mamake Masailo.
Mama ni Masailo? Au mkubwa ameshatambua sisi kile ambacho tumemfanyia mwanae?
Hata mimi sifahamu.
Sikia Kimu, mimi naona issue sasa hivi imeshakuwa ya moto. Si tumeelewana? Wewe huyo bi mkubwa si nini, wewe endelea ongea naye, mimi nachomoka zangu haiwezekani.
Muki sikiliza sasa. Sasa unaondoka vipi? Haya maji tushavulia nguo na lazima tuyaoge.
Sasa niendelee hapa nafanya nini wakati tayari unaona issue ishakuwa ya moto?
Sikiliza Muki, hapa lazima tudili naye. Na kama amefahamu basi tunaanza na yeye. Cha kufanya hapa ni twende tukamsikilize.
Unajua Kimu. Poa, tu wewe twende.
Sasa je, mambo si kama hayo.
Kwa nini mwanangu ameniuliza maswali magumu kiasi kile? Amegundua nini? Au kuna kitu ameambiwa? Atakuwa amemwambia nani? Nachoka kabisa. Eti Masailo amekufa. Mbona moyo wangu hauumi? Isije ikawa Nyota amemwambia chochote mwanangu. Ngoja nimfuate.
Nimeita kwa muda mrefu sana. Mlikuwa wapi?
Tulikuwa nyuma.
Kuna taarifa nimezipata.
Taarifa gani?
Kuhusu rafiki yenu Masailo.
Nyota, kuna chochote umemwambia mwanangu?
Masailo yupo anaishi. Nimepata taarifa na mchumba wake. Yuko Bungu huko. Si mnajua Bungu wanangu mbali. Anaweza akafika kesho jioni hapa. Ni mbali sana. Na mimi niliposikia Masailo yuko hai, nimefurahi sana mwanangu. Yaani sijaamini.
Masailo ameonekana?
Yaani mchumba wake kaja nyumbani kuniambia kama Masailo ni mzima
Yaani Masailo ni mzima, mzima kabisa, ni anahema hivi kabisa.
na yupo naye. Sikuamini. Na mimi mpaka sasa hivi siamini, mpaka mwanangu nimuone.
Habari kaka.
Safi, vipi kwema?
Adija, kila mtu ana chumba chake. Alafu sio ustaarabu kuingia chumbani kwangu bila hata hodi. Sijapenda. Alafu pili, mimi nimwambie nini mwanao? Au mimi nafahamu nini kuhusiana wewe na mwanao? Naomba tuheshimiane.
Kuna maswali ameniuliza, nimekosa majibu ya kumjibu.
Mwanao bado mdogo sana Adija. Siwezi nikaanza kukaa nikaanza kuongea mambo yako yanayokuhusu wewe na mwanao. Sijamwambia lolote. Alafu isitoshe.
Kwa hiyo ina maana sisi tunamtafuta, kumbe yeye yupo huko anakula lala.
Si ndio hapo? Hata mimi nashangaa huyu mtoto alivyotufanya. Tunamtafuta kumbe yuko Bungu na mchumba wake. Sasa ungeniambia mwanangu. Mimi mwenyewe hapa natamani kuwa na mjukuu. Lakini kanificha. Mpaka anakuja kunipa taarifa mchumba wake, sisi tunahangaika. Kweli? Rafiki yenu kafanya vizuri hivyo? Rafiki yenu kafanya vizuri? Hata nyinyi hajawaambia. Kafanya siri kweli? Kitendo alichofanya rafiki yenu ni kizuri hicho.
Sawa. Umesema anafika kesho jioni.
Samahani, mimi naitwa Masailo na natokea Bungu. Naenda hapo kijiji jirani hapo kwetu panaitwa Mamboela. Ukishapita kuna sehemu panaitwa Misani. Misani achana hii njia kutokea Fukayosi. Hii ya huku nyuma nyuma sasa. Barabara hii ya vumbi chana ile ya lami. Kwa unatembea unapandisha ule mlima wa kwanza, ukishashuka unapandisha ule mlima mwingine wa pili, ndio unatokea kwetu sisi huko Mamboela huko. Kwa sasa nikiangalia saa hizi ndugu yangu tayari imeshakuwa jioni na kama unavyoona jua linazama. Usiku unaweza nikaenda kukutana na wanyama huko, unajua tena ndugu yangu. Kwa hiyo nilivyoona hii nyumba hapa nikasema da, asante Mungu, nijihifadhi tu kwa leo angalau nilale usiku mmoja basi asubuhi mimi nitaendelea na safari yangu.
Jioni sana natokea njia ya Bungu. Na Bungu mbali, alafu anapita njia hii ya kati. Kwa miguu mpaka hapa.
Sawa mama. Sisi tunashukuru kwa sababu hata sisi wenyewe pia tulikuwa tuna wasiwasi juu ya tukio ambalo limemkuta Masailo. Na kwa kuwa umetuambia ni mzima, yuko Bungu anakuja.
Sisi tutamsubiria. Kwa sababu hata sisi pia tuna hamu ya kumuona Masailo.
Sawa wanangu, nimekuja kuwapa taarifa. Msiwe na wasiwasi. Mwanangu yuko njiani anarudi na mtamuona. Haya, kwa elini.
Haya.
Haya haya.
Oh, ah, mfalme, mfalme.
Unaitwa nani umesema?
Mimi naitwa Masailo.
Ah, umetoka Bungu unaenda Mamboela.
Nimetoka huku Bungu ndo naenda Mamboela.
Unapajua unakwenda?
Huku Mamboela ndo nyumbani kwetu sisi.
Ah. Kwa siku mmoja tu. Unaenda Mamboela alafu chini uko peku.
Peku peku tu kaka.
Wewe timamu zimetimia kabisa.
Mimi ni mzima.
Haina shida. Ni msaada umepata. Sasa shida ipo hii moja. Wewe unaniamini mimi?
Wakati mwingine ukija chumbani kwangu, hakikisha unabisha hodi. Tuwe na mipaka. Na kuheshimu, niheshimu pia.
Nyota, macho yako hayanifichi chochote kile. Sawa? Nashukuru. Kama hujamwambia.
Hadija, wakati mwingine ukija chumbani kwangu, hakikisha unabisha hodi.
Sawa.
Au Salote amemuuliza mama yake kuhusu swala la babake? Lakini mbona amesisitiza sana iwe siri? Itakuwaje Hadija akijua nimeongea hayo?
Moki, inawezekana vipi? Imewezekana vipi Masailo kupona?
Kim, kitu ambacho mimi kinanichanganya. Masailo mimi nimempiga jiwe kabisa la kichwa, na kwa spidi ile ambayo nimemtandika jiwe lile la kichwa, Masailo hawezi akawa mzima ndugu yangu. Yaani haiwezekani hata siku moja Masailo akawa mzima.
Ndio, sisi wote si wa Tanzania tunakuwa tunaaminiana imani yani.
Imani. Mimi bwana mndani sina mwanamke. Afu unataka hifadhi. Kwa upo tayari tukalala wawili tu mpaka asubuhi. Kitanda changu mimi bwana ni 4 kwa 3. Kwa kama tuna batana ina shida. Hifadhi umepata.
Sawa, si leo tu, siku leo tu, siku leo tu.
Usiku mmoja.
Sawa, hakuna shida.
Uko tayari? Afu wa kiume masuala madogo tu. Ah, twende. Tangulia. Tangulia bwana.
Sawa.
Upo peke yako?
Mimi niko peke yangu tu.
Haina shida.
Kwa sababu kwa kabali ile nilomkaba mimi na lile jiwe uliopiga haiwezekani.
Tambua kwamba Masailo kwa sasa hivi yupo huko Bungu. Na huko Bungu sisi ndo tumeenda kumtupa huko. Sisi tunaelewana vizuri. Na sasa hivi yuko njiani anakuja hapa sisi tulipo. Na akifika hapa tulipo sisi, akifika katika hiki kijiji, tumeumia ndugu yangu. Tumeumia Kim, tumeumia.
Sikiliza Moki, tusikate tamaa, sisi watoto wa kiume. Ipo namna ya kufanya.
Kweli? Mungu nilindie mwanangu. Mtoto wenyewe ni mmoja tu. Nilindie mwanangu.
We lazima ufe leo. Kama tulikukusa mara ya kwanza, mara hii lazima tukumalize. Si unajifanya una roho ya paka eh? Lazima tukumalize.
Leo lazima ufe.
Nyonga mwanangu. Nyonga.
Safari hii lazima ufe.
Mfalme, mfalme, mfalme wa mwanga, mfalme wa majini. Mimi ni mfalme,